Mpenzi watazamaji wa Nuru Online TV, nimepata bahati ya kukutana na dada mwana familia ya Askofu Christofa Ndizeye. Dada, tafadhali karibu, jitambulishe jina lako, unaitwa nani, unakaa wapi? Karibu sana.
Mimi kwa majina naitwa Honorina Agostino Nkoronko, naishi Kibirizi.
Okay, dada Honorina, kwa ujio wa kaka yako Mhashamu Askofu Christofa Ndizeye, wewe umeupokeaje huu ujio wake katika Jimbo Katoliki la Kigoma na hatimaye ameweza kufanikiwa kufika hata katika familia ambayo alikulia, familia ambayo imemlea, hata ukoo ambayo umemtunza? Wewe unasemaje hili jambo, mmelipokeaje kama familia na ukoo kwa ujumla?
Kwa kweli sisi tulipokea kwanza, tuliona kama vile ni muujiza, hatukutegemea kabisa. Yaani tulisikia taarifa zake kama ameteuliwa kwa askofu, tuliwaweseka wote, kila mtu alikuwa anatoa machozi ya furaha. Tulimshukuru Mungu mpaka tumefanikiwa kumpata na hatimaye amepanga kuja kusoma misa kijijini Karinzi ambapo alizaliwa, na hatimaye akaenda kusoma, akaja kusoma misa hapa Nyarubanda ambapo kuna vitabu vya wazazi wetu. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Amina. Ndio, tumeona familia na ukoo mmemfanyia tukio la kumvisha nguo ya heshima, nguo ya ukoo. Hebu nyinyi kama, kwa nini mliwaza kufanya kitu cha namna hiyo?
Tuliweza kufanya hilo jambo baada ya kuona, yani kwenye familia, yani kama ukoo, mtu akitunukiwa kuwa na cheo kikubwa huwa anapewa zawadi ambayo inaitwa ULUSESEMA. ULUSESEMA ni nguo ambayo huvikwa mtu mkubwa kwa heshima. Mfano akifanikiwa kuwa na cheo kikubwa, ina maana anavaa ile nguo ni ndefu, iko kama shera. Sasa kuna wengine ambao kipindi kile cha nyuma watu wengine hawakuwa na uwezo wa kupata nguo kama ile. Sasa mtu mwenye nguo kama ile anapoivaa inafajia chini, wanasema inawakera, yani ULUSESEMA.
Asante. Asante. Tumekutana na dada mwingine, dada wa
Mimi naitwa Daimeda Morris Nkoronko.
ndio, tumeona namna ambavyo ukoo na familia mmemvisha nguo ya heshima Mhashamu Baba Askofu.
Ndiyo.
Hebu tuambie nini maana ya ile fimbo? Fimbo ilikuwa inamaanisha nini?
Fimbo ile inamaanisha umiliki katika ukoo. Ukoo wetu ni wa kumiliki na tumempata mtawala mkuu, lazima tumkabidhi fimbo ya ukoo.
Ndiyo, na mmempa heshima kubwa kuwa kama ndio mkuu wa familia au ndio mkuu wa mkoo, au mmemchukuliaje? Maana haijajulikana kama ndio amekuwa kiongozi mkuu wa ukoo au ni katika wale wazee katika ukoo yeye yumo, au mmechukua chukuaje hapo? Hebu fafanua vizuri.
Wazee wa ukoo wapo, lakini kwa kuwa yeye ni kiongozi mkubwa, ni mzee wetu wa kiroho, yuko juu kwa wale kwa kimwili.
Sawa, asante sana. Labda ungependa kuambia nini watu wa Kahama kuhusu Askofu Ndizeye?
Napenda kuwashukuru watu wa Kahama na waendelee kutulelea mdogo wetu, mkubwa wetu, kaka yetu, baba yetu mpendwa, na siku moja tutafika Kahama rasmi kwa kuwasalimia.
Asante sana. Dada mkubwa, ungependa kuambia nini wana Kigoma na wana Kahama?
Mimi napenda kuambia wana Kigoma kuwa tuko pamoja, kwa sababu tumefanikisha sherehe hii tukiwa wote. Pia wana Kahama tumewashukuru sana kwa ujio wao, wamejitoa kwa moyo mmoja. Tunawakaribisha tena na tena, na sisi ipo siku tutawakuta Kahama.
Asanteni sana, Mungu awabariki. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Amina.